Tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2013, Protas Marigo alikuwa nyumbani kwake na wake zake wawili kijijini Remanyangi pale wezi wa mifugo waliovamia.
Tukasikia marisasi huko juu. Akaamka akaniacha. Akaniambia kuna marisasi anaongea huko juu, hatujui yako wapi. Tukaamka wote. Sasa nikamwambia na si utoke. Akasema hawatakuja hapa kwetu. Ndio ilifika saa 6 hiyo hiyo tukawasikia hapo. Akarudia akaniambia ndo amefika. Nikamwambia usitoke, ukae hapa ndani tu usitoke. Wakafungua mlango ulikuwa umefungwa, wakapiga wakaingia. Wakaingia wakamfuata huko nje, huko kwa nyumba. Alikuwa amekimbia kwenda kule. Ndio wakamtoa huko nikasikia wanamwambia wewe ndio utatupigia ng'ombe sasa. Mimi nikafikiri anawapigia ng'ombe huko. Ambao wanakuja sasa ndio wakaniambia ako wapi Marigo? Nikamwambia majambazi waliwashika. Akamwambia anaenda kuwapigia ng'ombe, ni kama wameenda naye. Wakaanza kufuatilia huko. Kumbe aliuawa hapo karibu.
Kutokana na mauaji ya Protas, mke mwenza wa Susan alirukwa na akili na kisha akatoweka nyumbani. Kufikia sasa hajulikani aliko.
Ako hai lakini anatembea tembea.
Katika kijiji jirani cha Nyamagongwi, Jackson Mokami ana kovu. Alikatwa mguu wake wa kulia baada ya kupigwa risasi na wezi wa mifugo. Mary Nyabasi pia ni mjane. Mumewe aliuawa na majangili waliowavamia na kuiba mifugo wao.
Tulikuwa kwa shamba, majangili ya Wairege walikuja wakaua.
Mary ametaja Wairege. Wizi wa mifugo haswa ng'ombe ni jambo ambalo limekithiri katika eneo la Kuria Mashariki. Kinyume na jinsi inavyofahamika, swala hili limewagawanya wakazi wa Kuria Mashariki kwa misingi ya ukoo. Jamii ya Wakuria au Bakuria hupatikana katika kaunti za Migori na Transmara humu nchini. Aidha, idadi kubwa ya watu wa jamii hii wanaishi katika nchi jirani ya Tanzania. Jamii hii ambayo ni ya Kibantu ina koo nne kuu: Banyabasi au Wanyabasi, Bairege au Wairege, Bakira au Wakira na Bagumbe au Wagumbe. Koo za Bairege na Banyabasi ndizo huishi katika eneo hili la Kuria Mashariki. Koo hizi mbili hazipatani hata kwa mikiki wala mizinga. Kisa na maana ni wizi wa mifugo pamoja na uhasama wa tangu jadi.
Inapokuja kwa furugu ambayo ilitokea wakati mwingine kati ya Nyabasi na Bwirege, ilikuwa tu sababu ya wizi wa mifugo.
Mwaka wa 2013 watu zaidi ya 100 waliuawa kwenye makabiliano makali yaliyozuka kati ya koo hizi mbili. Vita hivi vilizuka kutokana na tofauti kuhusu makao makuu ya wilaya ndogo ya Kuria Mashariki. Ukoo wa Wanyabasi ulitaka makao makuu yawe katika eneo lao la Kegonga na Wairege wakitaka makao makuu yawe kwao Ntimaru.
Ila Bwirege na Nyabasi walienda kiwango kikubwa sana ambacho hata walipigana kwa silaha kali.
Hawa wanasema, kila mtu anasema sisi ndio tunaweza, hawa hawawezi, na hiyo ndio shida inatokea.
Kuna Wairege wanaoishi upande wa Transmara, kaunti ya Narok. Wairege hawa ambao hukabiliana mara kwa mara na wenzao wa Kipsigis na Wamasai wana uzoefu wa vita, ndiposa kila kunapozuka mapigano huwalemea Wanyabasi. Wairege wanaoishi Transmara pia huenda kuwasaidia wenzao wa Kuria Mashariki. Licha ya kwamba wakazi wa eneo hili wako katika kaunti ya Narok, wanaona ni heri waweze kuripoti visa ambavyo vinatekelezwa dhidi yao katika kaunti ya Kuria ambako jamaa zao wanaishi. Makabiliano haya pia huhusisha Wakuria wa Tanzania ambao huvuka mpaka na kuingia Kenya na kuhusika katika mapigano kulingana na mwegemeo wao wa kikoo.
Koo zote ziko Tanzania na Kenya. Koo ya Nyabasi ilikuja na kusaidia Wanyabasi wa Kenya kutoka Tanzania. Koo ya Bwirege Tanzania ilikuja kusaidia Wairege.
Hata saa zingine kuna shida hapa kupatia Mkuria hasa halisi wa Kenya kitambulisho. Hata ndio siku hizi unaona nimefinya kabisa mpaka siwezi kapeana kabla sina afisa pengine wa CID wala afisa wa polisi, tujue kwamba Huyu kweli ni Mkuria wa Tanzania ama hata saa zingine wale hata shule zetu hizi ambazo ziko hapa utapata tuna Wakuria kutoka Tanzania.
Na unajua bunduki Tanzania ndiko kwao. Kwa hivyo walipokuja na hizo bunduki pamoja na zile ziko Nyabasi na Bwiregi, basi ikawa vita kali mno.
Bunduki ambazo zimesababisha madhara mengi. Ndiposa kukawa na eneo hili lisilomilikiwa na yeyote kama mpaka kati ya koo hizo mbili. Wizi wa mifugo na mauaji yamepelekea wakazi wengi wa Kuria Mashariki kutumia njia na mbinu mbadala za kuhakikisha kuwa mifugo wao hawaibwi, kuishi na kulala nao nyumbani mwao. Moi Kayamba ana makovu haya mwilini ambayo aliyapata baada ya kupigwa risasi.
Sasa vile walikuja walinipata kama ninavuna mahindi, sijui kama sikuwa nimejua kama wanakuja. Sasa ndio wakakuja wakanipata shambani wakanipiga risasi.
Ndiposa anaishi na ng'ombe wake nyumbani mwake. Ametenga chumba maalum cha wanyama hao. Kihistoria, jamii za Kibantu ni wakulima. Imekuwaje kuwa Wakuria ambao ni Wabantu wakawa na hulka za jamii za wafugaji wa kuhamahama ambazo zinaenzi mifugo?
Hiyo pia ndio kinatushangaza kwa ajili kama Wabantu vile tusoma hata kutoka hali mwanzo. Sisi tunajua Wabantu ni kazi yao ni ukulima. Lakini Wakuria na ujue ya kwamba sio watu wanahamahama. Hiyo ndio kitu kingine ambayo tunatushangaza kwa ajili Mkuria, Wakuria tuko na Wakuria hapa upande huu na wale wengine ambao wako huko Republic ya Tanzania. Na ujue kitu kingine tena, Wakuria unajua ni lugha moja. Sio kama tuseme Waluhya, Waluhya utapata pengine Bukusu, Msamia, sijui Maragoli. Hawa ni kabila moja, naongea lugha moja. Shida iliyoko ni kwamba hata hiyo Toshichi ndio tulikuwa tunashangaa mbona, lakini ni hali ya kimila.
Zamani mtoto alikuwa, mnyama alikuwa na thamani zaidi kuliko mtoto, kwa sababu mali hiyo ndio ilikuwa chakula cha familia.
Kulingana na naibu kamishna wa Kuria Mashariki Cornelius Wamalwa, idadi ya wajane katika eneo hili ni ya kutia hofu.
Kama Lemenyange karibu tuna wajane tulikuwa tunafanya karibu 95, tukaenda Kitongoruma iko homestead karibu 75. Huh? It's terrible.
Chuki kati ya koo hizi mbili hazijawasaza hata watoto.
Those Baireges, if you want to correct a mistake and the one who is concerned now a victim of circumstance, if he or she doesn't want to rectify, you cannot correct or maybe come into a solution.
Makaburi bila misalaba, makovu ya risasi, wajane, mayatima. Jackson Marwa Nyahagi ni mmoja wa wale walioshiriki wizi wa mifugo na mauaji akiwa na kundi hili la vijana ambalo aliongoza.
Sasa tulikuwa Wanyabazi na Wairege, sio Wanyabazi ulikuwa unaua eti unaua Wanyabazi kama jamii ya hapa. Ulikuwa mnapambana mjana, hata serikali ikikuja imewapigia mpaka hivi. Hapa ni Wairege, hapa ni Nyabazi. Mnaingia kwa hiyo Wairege sasa. Mmefanya wamama wa hapa wakiwaona wanasema "Riririririri."
Wenzake pia wanakiri kushiriki.
Nilikuwa na silaha. Baada ya kunyang'anywa ng'ombe zangu, nikajitahidi nikapata silaha, ninasponsor vijana wanaenda kufanyia kazi.
Na kama walivyosema wahenga, mui huwa mwema. Alex Kiarie, makala ya Taswira ya Kuria Mashariki, QTV.